Kila mtu amemfahamu Lowassa kwa sababu Lowassa amekuwa dominant kwenye siasa za Tanzania kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata mtu ambaye ulikuwa hauko naye karibu, lakini unamfahamu Lowassa toka akiwa waziri. Wakati huo tunasikia anapambana, sijui uwanja gani unatakiwa mtu tajiri aununue, anazuia na sifa zile zilizomuunganisha na wananchi mpaka pale mpaka baadaye alipokuja kuwa waziri mkuu. Unaona kwenye picha waziri mkuu yuko Singida anasaidia kusukuma gari limekwama kwenye matope. Move kama zile zilisaidia sana kumweka karibu na wananchi. Lowassa alikuwa ni iconic figure. Lowassa alikuwa ni statesman ambaye alikuwa anabeba matumaini ya Watanzania wengi bila kujali chama chao, na ndio maana alipokuwa CCM alikuwa na nguvu, lakini alipokuja Chadema akawa na nguvu zaidi iliyompelekea kushinda urais 2015, lakini bahati mbaya hakutangazwa.
Wewe kwa mara ya kwanza kabisa unakutana naye ana kwa ana ilikuwa wapi na unakumbuka kitu gani uliongea naye kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa bungeni. Nilivyoingia bungeni ndo nikakutana naye kwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza tu alinipongeza, aliniambia congratulations, umeingia bungeni mwanangu, vitu kama hivyo, yani vitu positive positive vya kuleta matumaini. Lakini nakumbuka mara nyingi tulivyokuwa tunakutana na Lowassa, mzee Lowassa, kabla hata hajawa mgombea urais ile 2010 kuelekea 2015 akiwa mbunge wa Monduli, lakini ukikutana naye Dodoma, hata touch yake ile ulikuwa unaona kwamba this is the president, kwa sababu atakuuliza kama mimi ataniuliza kwamba ujambo Sugu, habari za Mbeya? Namwambia Mbeya poa. Mvua inanyesha? Naambia mvua imeanza kunyesha. Oh, kwa hiyo tutakuwa na chakula mwakani. Yani alikuwa anaongelea nchi, statesman anaongelea hali ya nchi ikoje katika maeneo mbalimbali. That was Lowassa, na taifa hili limepata hasara sana kwa kumkosa mtu kama Lowassa, kwa mawazo aliyokuwa nayo, uthubutu aliokuwa nao. Ni watu tu binafsi kwa sababu tu ya siasa wakamzuia kufikia yale malengo yake ambayo mimi naamini kama angefikia yale malengo na kuweza kuitumikia nchi kutoka kwenye nafasi ya kuweza kufanya maamuzi ya nchi, hii nchi ingepata faida sana.
Kidogo tu 2015 unamkumbuka vipi wakati sasa ametoka upande ule mwingine amehamia Chadema, na alama gani ambazo aliziacha kwenu?
Alama alizoacha ni uwezo wake wa kuunganisha watu kama ninavyosema, kwa sababu alikuwa CCM lakini alitoka akaja Chadema akaiunganisha wananchi wote wa CCM na Chadema. Kwenye zile nyomi unaziona zilikuwa Mbeya, zilikuwa Mwanza, yalikuwa yanaitwa mafuriko. Hicho ndo anachotukumbuka, alichotuachia, uwezo wa kuunganisha watu kunapokuwa na jambo fulani la kitaifa. Lakini pia ametufuachia uvumilivu. Uvumilivu. Mzee Lowassa alikuwa mvumilivu sana. Hakuna mwanasiasa aliyesemwa katika nchi kama Lowassa. Toka akiwa waziri mkuu, mara sijui ma Richmond, mara sijui manini, kila mtu anasema la kwake, lakini hujawahi kusikia kwamba Lowassa ametumia mamlaka yake fulani fulani akamatwe au fulani afanywe kitu kibaya, kuliko wanasiasa wetu wengine wa Tanzania. Kidogo tu mara umempiga risasi Lissu, kidogo tu mara sijui umemkamata Sugu umeenda kumfunga gerezani kidogo. Lowassa alikuwa ni mvumilivu na hakuchukua vitu personal.
Okay, kipindi ambacho mnafanya naye kazi Chadema na alikuwa anagombania nafasi ya urais, nini hasa alikibadilisha kiutendaji ambacho mpaka leo Sugu kipo kwenye akili?
Hakubadilisha kiutendaji kitu chochote, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe alipokuja alisema anashangaa kukuta kwamba Chadema iko organized kuliko alivyokuwa anadhani, kuliko alivyokuwa anaiangalia kwa nje. Alitusifu sana kwamba amekuja sehemu ambayo amekuja ameikuta iko organized kuliko. Kwa hiyo zaidi sidhani kama kuna mabadiliko makubwa ya kiuendeshaji aliyoleta. Sana sana tu alituongezea status kwa sababu alituongezea status kwa sababu unakuwa na waziri mkuu mstaafu, prominent figure kabisa katika nchi kutoka chama tawala, ana uthubutu baada ya kuona haliziki na hali kule, baada ya kuona kwamba ameonewa, ana uthubutu wa kukrosi kuja kugombea kwa chama cha upinzani huku akijua kabisa kwamba hataenda kutangazwa, lakini aliamua kupeleka message kwamba enough is enough, na akafanya hivyo.
Kitu gani unamkumbukia kule Mbeya wakati wa kampeni kipindi hicho ukiwa unawania jimbo?
Kunitia moyo tu, kunitia moyo kabla ya mkutano na baada ya mkutano. Yep.